Na mtazamaji, sasa tuelekee viwanjani ambapo timu ya taifa ya soka Harambee Stars leo ilishiriki mazoezi yake ya mwisho kabla ya mchuano wa kirafiki dhidi ya Zambia utakaoandaliwa kesho uwanjani Nyayo. Wageni hao almaarufu Chipolopolo wanatarajiwa kuwasili humu nchini leo usiku na watashiriki mazoezi ya muda mfupi uwanjani Nyayo kesho asubuhi. Mchuano huu utapeperushwa hapa moja kwa moja katika runinga ya KBC Channel 1 kuanzia saa 10 jioni hapo kesho.
Baada ya kuripoti kambini siku ya Jumapili, Harambee Stars imeendeleza mazoezi yake kabla ya mechi ya kesho dhidi ya Zambia uwanjani Nyayo.
La muhimu kwangu ni kuangalia wale wachezaji tuko tutapatia nafasi kesho kabla mechi ya Comoros. Ningependa wachezaji watupatie kesho at least jibu kubwa la kutuonyesha kwamba wako tayari na wana uwezo. Ni wakati wa Comoros kidogo wakuwa wametuweka pressure, if they trouble our mind kidogo wakati wa selection for the next game, hiyo kitu inaweza kuwa mzuri kwetu. Hiyo ndio kitu tunaomba kesho, tunaweza pata wachezaji wanne watano ambao wanaweza tuuliza maswali that kwa nini mechi ijayo nisiwe pale. Hilo swali ndio tuna hope kesho watatupatia. Olunga, Wanyama, Yohana Omolo, wote kesi ni Ayub Timbe na dakika ya mwisho pia Okumu. Pia imekuwa ni the same challenge tulikuwa nayo, but tukasema ni mzuri pia wakati hawapo pia wengine tuwape nafasi, wala tumekuwa kila time tukitaka kuona, tunataka kuwaona.
Timu hizo zitatumia mchuano huo kujinoa makali kabla ya mechi za kufuzu kipute cha taifa bingwa barani Afrika.
So we have tested our players and the officials. Anyone coming to the stadium will keep social distancing tomorrow. We have officials, we have TV officials that will be here. They will not meet with the players anywhere. And so now it's serious distancing and segregation that we are doing. I am happy with the job that we have put in on COVID-19 matters. We take them very seriously. Tomorrow we don't have fans on the stage, in the stadium. We have on TV. You're going to be able to watch a game on Rainbow TV tomorrow.
Stars inatarajiwa kuialika Comoros jijini Nairobi mwezi Novemba, kisha isafiri jijini Moroni kwa mchuano wa mkondo wa pili.
Nahitaji matokeo katika mechi ya Comoros. Hamna njia nyingine. Angalau pointi 4 tupate katika mechi za Comoros. Tukipata 4 basi Togo na Egypt, Egypt wanakuja Kenya, tunakwenda Togo, tunaweza kufanya kitu.
Aidha, Zambia iliibuka mshindi wa mabao 2-1 dhidi ya Kenya timu hizo zilipochuana mara ya mwisho katika mechi ya kufuzu makala ya mwaka 2017 ya kipute hicho. Mchuano kati ya Harambee Stars na Chipolopolo utang'oa nanga saa 10 na utapeperushwa katika runinga ya KBC Channel 1.
Na mtazamaji, basi kesho ndo kesho, usikose kutazama mechi hiyo hapa kwenye runinga yako ya KBC. Kwingineko ni kuwa mshambulizi wa Everton Calvert-Lewin anatarajiwa kuichezea Uingereza kwa mara ya kwanza usiku huu wakati timu hiyo itakapoialika Wales uwanjani Wembley kwenye mechi ya kirafiki ya kimataifa. Timu hizo zitatumia mchuano huo kujiandaa kwa michuano ya ligi ya mataifa barani Ulaya mwishoni mwa juma hili. Kwingineko, Mesut Ozil hajajumuishwa katika kikosi cha Arsenali kitakachoshiriki ligi ya Europa msimu wa mwaka wa 2020-2021.
Mesut Ozil hajawakilisha Arsenali tangu mwezi Machi, huku mkufunzi Mikel Arteta akisema kuwa imekuwa ngumu kwa mchezaji huyo kurejea katika kikosi cha kwanza. Ozil mwenye umri wa miaka 31 aliwakilisha Arsenali katika mechi zote za ligi kuu nchini Uingereza chini ya ukufunzi wa Arteta hadi msimu huo ulipositishwa mwezi Machi. Aidha, hajaiwakilisha timu hiyo tangu michuano kurejelewa na vilevile msimu huu. Arsenali itaanza kampeni yake kwenye kundi ba la ligi ya Europa dhidi ya Rapid Vienna nchini Austria tarehe 22 mwezi huu kabla ya michuano dhidi ya Dundalk na Molde. Wakati huo huo, Edinson Cavani, Alex Telles na Facundo Pellistri wamejumuishwa kwenye kikosi cha Manchester United kitakachoshiriki ligi ya mabingwa barani Ulaya pamoja na Donny van Beek. United itachuana na mabingwa wa Ufaransa Paris Saint-Germain katika mechi ya kwanza, kisha ichuane na Red Bull Leipzig na Istanbul Basaksehir.
Kwingineko, Uingereza itaikaribisha Wales uwanjani Wembley katika mechi ya kirafiki, huku timu hizo zikijiandaa michuano ya ligi ya mataifa barani Ulaya ya shirikisho la UEFA. Uingereza itachuana na Belgiji siku ya Jumapili, kisha ijitose ugani dhidi ya Denmark siku ya Jumatano katika kipute hicho, huku Wales ikimaliza udhia dhidi ya Ireland kabla ya kuchuana na Bulgaria. Katika mechi nyingine itakayoandaliwa leo, Ubelgiji itaialika Cote d'Ivoire jijini Brussels.